Oh yeah, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Leo nakuletea update bwana. Hii update bwana inamhusu bwana Harmonize pamoja na bidada Kajala. So kabla sijakuletea hii update kwenye masikio yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kupata kila info na kila habari ambazo zinatufikia kwenye hii channel. Hivyo basi kama tunavyofahamu kwamba Harmonize kwa sasa anafanya vizuri na anawakilisha vizuri mziki wa Tanzania kwa ujumla kwenye Bongo Flava. Pia ni mshindani mkubwa wa Diamond Platnumz na Ali Kiba. Sasa hao wote wawili wanamfahamu Konde Boy ni nani na anafanya vizuri na anawasumbua kidogo akili na anafanya mziki wa Bongo uweze kwenda mbele zaidi. So kwa sasa hivi ameachia ngoma yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Anajikosha, na hiyo ngoma bwana inafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii especially kwenye YouTube inafanya vizuri sana na inaongeza kidogo na inatanua wigo wa mziki wa Bongo Flava kwa hapa Bongo na kwa Afrika kwa ujumla. Hivyo basi hivi karibuni alikuwa anafanya media tour, he? Hiyo media tour yake bwana ilikuwa inafahamika kwa jina la In the Club. Alikuwa anafanyia pale jijini Mwanza, kwenye kila klabu ambayo inapatikana pale jijini Mwanza alikuwa anafanya hiyo tour. Sasa hivi karibuni wakati anafanya hiyo tour alipata na malazi kidogo, kwa hiyo tour yake haijakamilika kuimaliza, akabidi aondoke apeleke kidogo hospitali kwa ajili ya matatizo ya kiafya, na sasa hivi yuko fresh kabisa, anaendelea vizuri na anafanya mazoezi ili kurudisha afya yake iwe bomba kabisa. So na hayo pia vile vile girlfriend wake ambaye anafahamika kwenye la Kajala kwa sasa hivi, ambaye naye anasupport mziki wa Konde Boy au anasupport mziki anachokifanya Harmonize, pia anawakilisha vizuri kwenye tasnia hiyo ya mziki kwa sababu anasupport kazi za Konde Boy pia na lebo yake nzima kwa ujumla, akisupport pia kazi za Ibra, akisupport pia kazi za wasanii wengi ambao wanatoka kwenye Konde Boy. Sasa vile vile huyu mwanadada Kajala pia alikuwa anashiriki au anasapoti pale jijini Mwanza kwenye kila Harmonize anapoenda kwenye hizi intertour the club, naye alikuwepo ana participate vizuri, akimuonesha anamuunga mkono Harmonize, yani inamuonyesha kwamba ana support kile kitu ambacho anakifanya Harmonize kwa sasa hivi katika hizo media tour na hizo safari zake za muziki kwa ujumla. So juzi bwana Harmonize amefanya balaa ambayo ile balaa lilikuwa likimuhusu bidada Kajala kwamba walikuwa wapo klabu hapo Sea Cliff. Hivyo basi walikuwa wanacheza cheza kamari hapo casino, pia wakatoka hapo kaenda tena klabu. Baada ya hapo Harmonize akamfanyia surprise ya kutisha sana bidada ya huyo Kajala, kwa alimnunulia simu ya aina ya iPhone 11, iPhone 12 Pro Max ambayo ni takriban milioni 5 dukani. So alimnunulia hiyo simu kwa ajili ya kumpa na kumpatia hiyo simu kama zawadi ya Valentine Day, na amesema kwamba hawezi kumpa simu hiyo leo, atampa hiyo simu tarehe 14 mwezi wa pili, ambayo siku hiyo atakuwa anazindua nyimbo yake na bidada Angela pale ambayo inafahamika kwa jina la All Night. Hivyo baada ya kuzindua hiyo nyimbo, baada yake usiku huo atampatia hiyo simu bidada Kajala ya iPhone 12 Pro Max, ambayo bidada Kajala alisema kwamba anahitaji simu aina ya tofauti kidogo, hivyo akaamua amtafutie hiyo simu ya Pro Max 11 ile iPhone. Vile vile au mapenzi yao yamekuwa ya wazi kwa sasa hivi kwamba Harmonize anaweka wazi kwamba ana mahusiano na bidada Kajala, na pia vile vile Kajala upande wake anaweka wazi kwamba yuko mbioni na yupo anaweka wazi au mahusiano yake yeye na Harmonize. So dondosha comment yako hapo kama mfuatiliaji wa hii channel, pia kama mfuatiliaji wa Bongo na habari zote ambazo zinatufikia kwenye hii channel. Pia usisahau kulike, usisahau kucomment kwenye comment section hapo, pia usisahau kusubscribe kwa info na update kibao. It's your boy Eli Chapo